Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Waziri wa Afya wa Tanzania Mheshimiwa Ummy Mwalimu ametangaza kuwa mpaka sasa katika jiji la Dar es Salaam kuna wagonjwa wawili wa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu, mmoja akitokea Kinondoni Shamba na mwingine akitokea Ilala. Waziri Ummy amesema hayo leo wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuelezea mwenendo wa ugonjwa wa Marburg huko mkoani Kagera na ugonjwa wa kipindupindu kwa Dar es Salaam.
Kati ya hawa wahisiwa tumeweza kufanya vipimo vya maabara vya ugonjwa wa kipindupindu na kuotesha pia kipimo cha culture na sensitivity. Na hadi leo wagonjwa 13 hawa ambao wametolewa taarifa, kati ya 15, 13 wamepona. Sawa ndugu zangu, wagonjwa 15, 13 wamepona na wagonjwa wawili wanaendelea na matibabu na hali zao zinaendelea vizuri na hakuna kifo kilichotokea hadi sasa. Tarehe 21 Machi 2023 tulikutana hapa hapa pia tukatoa taarifa kwa umma juu ya uwepo wa watu ambao walithibitika kuwa na ugonjwa wa Marburg nchini Tanzania, pale mkoani Kagera. Kwa hiyo ndugu wanahabari, kupitia kwenu napenda kuwafurahisha au kuwajulisha Watanzania kwamba kuanzia tarehe 21 Aprili 2023 hatuna mgonjwa yoyote mwenye virusi vya ugonjwa huu hapa nchini.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa kijiji cha Mushozi, kata ya Kagya, wilaya ya Bukoba, wamelalamikia madereva wazembe ambao wamekuwa chanzo cha ajali za barabarani. Wakiongea na EATV kwenye hitimisho la mafunzo ya madereva, wamesema ajali nyingi za barabarani zinatokana na mwendo kasi na ulevi kwa baadhi ya madereva, na kuliomba jeshi la polisi kuwapima kilevi madereva hao ili kusaidia kupunguza ajali za barabarani.
Sasa hivi unaona madarasa mengi ya driving school yametokea, mtu yote anaenda anajifunza, hawapimi macho, hawapimi akili timamu ya mtu yukoje, unaona. Kwa mtu yoyote anaweza akaenda, hata chiza unaweza kukuta mtu ambaye ana elimu yoyote anaenda anafanyaje, anajifunza driving.
Ni tu kuwa makini na barabara kwa sababu hii barabara ina mambo mengi. Kuna watu wengine wanaendesha gari unakuta wamelewa, pikipiki wamelewa. Ushauri tu ni kwamba tuwe makini tu barabarani.
Sasa tulifika hatua kwamba sasa wasiende kuwashtaki, mpigwe hata kiboko. Pikipiki unaiacha hapo unaendeshea kwa upande, yani umekaa kama vile sio uko sehemu gani? Yani unakalia upande. Kwa nini pikipiki usikae katikati? Ndio hapo mnakuja kutengeneza ajali.
Sisi kama wasafirishaji tuna uwanda mpana sana kujumuika na jamii. Tunaomba sana ushirikiano wenu na jeshi la polisi, lakini tusijiingize kwa namna yoyote ile kwenye swala zima la uhalifu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa kata ya Nyawilimilwa mkoani Geita wameliomba jeshi la polisi liweze kuwaongezea maafisa wa polisi katani kwao ili waweze kudhibiti matukio ya uhalifu ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara, hali inayopelekea kuishi kwa mashaka makubwa. Wametoa maombi hayo kwa kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita zikiwa zimepita siku 6 baada ya maduka ya soko la Ntinachi kuvamiwa na watu wasiojulikana na kuiba fedha zaidi ya shilingi milioni 31 usiku wa kuamkia Aprili 2023 mwaka huu.
Kuomba utuongezee maaskari, kwa sababu naliongelea hilo kwa sababu moja, sina imani sana kama kituo hicho kina maaskari wa kutosha kulingana na jiografia yetu ya hapa.
Tulipiga kelele wafanyabiashara tukasema kama hakuna hatua yoyote ile ya usalama ya watu wenye uilibilo na wafanyabiashara kama haitachukuliwa, tutahitaji waandishi wa habari ili tuzungumze mambo haya.
Zangu wizi wa hapa Nyawilimilwa uko makundi, kuna kundi la bunduki, kuna kundi dogo dogo, wizi wa sola, wizi wa nini, wale wadogo wadogo wengi tu.
We mtu unayejifanya we mbabe wa Nyawilimilwa, mimi ni mbabe wa mkoa wa Geita. Tusifike mahali watu wasiishi kwa amani eti kwa ajili ya mtu huyu mmoja. Mimi sikubali.
Nitahakikisha nadili na wewe mpaka niuone mwisho wako na huo ubabe wako, ili wananchi wa Nyalimilwa waendelee kuishi kwa amani.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea kurasa, jina langu ni Kisa Daniel. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.